Hello, hello guys, maze, welcome back to my YouTube channel. And today it's so super, super amazing day. And we are in white. My guest sikuwa najua atakuja akiwa over white. Already mi pia nilikuwa in white. Anywho, it is what it is. Guys, if you're watching this show and you haven't subscribed to this amazing channel, this is a full package, louder and everything, it's here. Usidanganywe. And guys, subscribe to my YouTube channel, share, hit that notification bell so that you won't miss any of my video. And today I have my guest here. It is not a normal video. I just thought of doing a random video and tujifunze mambo mawili matatu. Najua we are youth and things aren't going out smoothly in our life. I just wanted to know why most marriages do fail. So I have a victim here mwenye marriage yake imefail. Today we don't, yani hatufichani. Maybe I think he has learned a lot of things out of that failure, and he can mend up somewhere. Maybe aseme kuna kitu fulani fulani hutendeka, ndio maana unapata tunajikuta mahala fulani. So without further ado, let's get into the show. Mgeni wangu ajiintroduce and then we go on. Welcome. How are you?
Yeah, I'm fine, I'm fine.
You're fine.
Yeah.
Your names, tell my fans your names.
Yes, mi naitwa Kepha Orori.
Kepha Orori.
Yeah.
Just to put it, Pastor Kepha Orori.
Yeah, watu wananiita pastor. Yeah.
Wanakuita pastor, so we si pastor.
Pastor. Yes, ni Pastor Kepha Orori.
Yes.
Yeah, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Home ni wapi Kepha? Amen. Home ni wapi?
Ah, kwetu ni Keroka huko Nyanchonori. Yeah.
Unashiriki kanisa gani?
Nimelelewa PH, nimelelewa PH, but that moment mi nashiriki na kanisa inaitwa Apostolic hapa Kisii Town. Yeah.
Pastor Kepha, the other day I had a shosh in my show, and shosho alituelezea mambo mengi about marriage. Akatuambia ndoa nyingi huanga zinavunjika sababu maybe sisi kama ladies we are not cooperating to our husbands, we don't deliver, we don't give in. Like husband can come from job amechoka and anakuja anapata umenuna hapo, hutaki kumuattend, anakuja anajitafutia maji, labda anakuja anapata haujapika hata uji pale, unapata hii ndoa imeanza kuyumba yumba. Akifika pale kitandani, unapata umeangalia kule, na yeye akijaribu kukaribia unamrudishia neke gokoro. So unapata hiyo ndoa iko hatarini. Pastor, you have been in a marriage in and out, ija work. Now I want you to tell me what makes us fail as youth, this new generation, what makes our marriages fail?
Okay, asante kwa hiyo swali. Ni kwamba marriage mingi hata kwanza ladies nowadays, wakati unapata siku hizi vijana wengi wako na kazi. Sasa unaoa msichana mwenye bado ako na kazi na uko na kazi. Sasa hii uwerevu wa vijana wanakuanga na wao ma ladies wanakuanga na hiyo uwerevu. Inafika mpaka mahali sasa anaona ya kwamba naye ako na majukumu kwa hiyo nyumba. Sasa wewe mwanaume hata ukijaribu kukohoa unashindwa kwa sababu wakati mwingine sasa wazi kabisa wewe mwanaume kazi ifike mahali iishe na huyo lady kwamba ako na kazi. Sasa kwa hiyo nyumba wewe hauna sauti. Hata labda mgeni amekuja umwambie labda tutengenezee chai hapo, na wewe labda utatoa hiyo 100 anunue maziwa, inakuwa ni shida, ni changamoto kubwa sana katika ndoa. Sasa huyu mwanamke anajiona kwamba yeye sasa ndiye kichwa kwa hiyo nyumba, na hakuna siku mwanaume yeye atakuwa shingo. Hata kwa Biblia ni kwamba mwanamume ni kichwa. Na ukiangalia vizuri sana katika ndoa ama katika mwanaume na mwanamke, hakuna mwanaume ametoka kwa mwanamke. Ila ni mwanamke ametoka kwa mwanaume. Ukiangalia kwa Biblia vizuri sana. So hakuna siku mwanaume yeye atajiona ama yeye ataona kwamba mimi nimedharauliwa. Huyu mwanamke amenidharau. Ama yeye ametoka kazini labda ametoka mapema lakini akuje kwa nyumba late. Sasa anataka yeye wewe umpikie. Wewe kama mwanaume anataka labda umwekee maji nini. Vitu kama hizo it can't work katika marriage. Aya, na akifika labda kwa kitanda pale, mkifika kwa kitanda vitu mingi anakwambia nimechoka. Labda akwambie nanyesha. Labda akwambie yani vitu zingine.
Kunyesha is normal.
Yeah, it's normal.
Kunyesha is normal.
Yeah, it's normal, lakini kuna watu wanashikilia kitu kama hicho. Hakuna, lakini anakwambia. Sasa unapata kwamba hiyo tendo hakuna. Most of the time hakuna. Labda Upate once a month.
Once a month.
Once a month ama iende muda. Sasa kitu kama hicho kama mwanaume huwezi vumilia.
Okay, wewe kama mwanaume tuseme uko na bibi yako pale, unataka hilo tendo la ndoa mara ngapi kwa wiki?
Yeah. No, hiyo kitu labda mtu ameoa sana sana, hiyo ndio kwa kitanda, hiyo ndio kitu inakuwa.
So wewe unataka uchapilie daily?
No, si eti daily. Na kama ni uwezekano inafaa iwe kila siku. Kama ni uwezekano.
Kama ni uwezekano.
Yeah, inafaa iwe kila siku kwa sababu hiyo si kitu mbaya. Labda actually si kitu mbaya. Ndio maana yake Mungu hata akatuumba hivyo. Unajua kuna siri. Kwa hiyo kitu kuna siri kubwa sana. Ukiangalia kwa hiyo tendo, watu wengi wameuana. Hata labda tunafaa kujiuliza mbona watu wanauana kwa sababu ya hiki kitu. Ni kitu kidogo. Na hata uendi kama dakika 10. Ni dakika chache tu hiyo nini yamu yenye ulikuwa nayo imeisha. Lakini
So wewe ukichapa dakika 5 umemaliza na umeshiba.
Unashiba hiyo si unajua. Unajua wacha nikwambie. Hii kitu it's not a big deal. It's not a big deal. Kwamba unajua kuna kitu labda unapata inakusumbua. Labda like once umemaliza hiyo kitu unapata tena, unaanza kujiuliza what is this? Nilikuwa nafanya nini? Yeah, so si eti ni kitu.
Pastor, tukirudi nyuma kidogo, kuna mahala pale umesema kwamba unapata ukiwa mwanamke mwenye ako na kazi, unataka kumaanisha ndoa mingi zenye zimesimama ni zile zenye wanawake hawana kazi ama vipi?
Yeah, sasa no, zenye zimesimama, unajua ukipata mwanamke mwenye hana kazi na amedepend kwa mwanaume. Sasa hata labda ukimwambia chochote kile atavumilia. Kwa sababu ana otherwise.
Wewe huoni kwamba ni kama hii unataka kunyanyasa huyu mwanamke katika hii ndoa?
Unaona? No, angalia, no, okay, nataka nikulete ndio uelewe namaanisha nini. Sasa mwanamke kama huyo unapata kuna na respect kwa mwanaume. Na sisi wanaume chenye tunataka ni respect, kuheshimiwa kama kichwa cha nyumba. Ukitoka pale nje unapata mtu anakukaribisha vizuri. Sasa hiyo ndio kitu sana sana mtu anahitaji kama mwanaume. Ukitoka kazini unapata mwanamke ako kwa nyumba anakukaribisha vizuri. Hata ukiamka asubuhi unapata hata maji umewekewa. Hiyo ndio heshima mwanaume anahitaji.
Unataka kuniambia mwanamke mwenye hela hawezi akakufanyia yote, hawezi akakuwekea maji, akakupikia chakula, akakukaribisha nyumbani kama mume wake?
Mwanamke Wanawake wengi, okay, sisemi ni wote, lakini nasema wanawake wengi wenye wako na kazi, akiona kwamba mwanaume anamwambia labda nifanyie hivi, yani anaona ya kwamba ako na plan B, kuna kitu ataweza fanya hata bila huyu mwanaume, kuna kitu atafanya next. Unaona sasa? Sasa hakuna vile atafanya perfectly kama yule mwenye hana kazi. Unanielewa sasa?
Aha, nimekuelewa. Pastor, kuna mahala ambapo umetaja mambo machache pale nyuma, ukasema kwamba unaweza ukapata mwanaume alikuwa kazi lakini akaja akasimamishwa kazi. Mke wake yuko pale nje anafanya kazi na mume yuko kwa nyumba. Na unasema mwanamke mwingine anaweza akahitaji labda akija apate umeosha vyombo, akija apate yani mazingira ni masafi. Sasa nami nataka nikuulize hivi, mwanamke ameenda pale, ameenda kazini, si ndio? Ameamka asubuhi akapanga watoto, akakupanga, ukakunywa chai, akaondoka.
Yeah.
Uwe pale zile vyombo labda hata lunch ukala, labda watoto wakaja ukawapa chakula. Unataka kuniambia uwezi ukaosha zile vyombo ukasema mke wangu yuko kazini? We are talking about love. Na love is caring.
Yeah.
You understand? Yule mwanamke ako pale nje anang'ang'ana anafanya kazi ngumu. Akirudi hapa amefika amechoka. Wewe ulikuwa hapa tu, labda una couch nzuri kwa nyumba, una TV mzuri, wewe kazi tu ni kucontrol remote hapa na pale. Nataka kuniambia haezi akaja akapata labda mazingira ni masafi, hata ikawa ni rahisi kwake kupika, itakuwa ni dhambi mwanaume kuosha hizo vyombo?
Okay, si dhambi na wala si vibaya mwanaume kufanya kitu kama hiyo. Okay, unajua kama huna kazi, labda umeenda, mwanamke ametoka ameenda kazi na umebaki hapo kwa nyumba. Na kila wakati lazima mwanaume aanze kufikiria, lazima unatoka 1 2 3 unatafutana na marafiki hapa na pale, uone utapata kazi aje, lakini huwezi kaa kwa nyumba hivyo. Huwezi kaa kwa nyumba. Sasa mwanamke akikuja, unajua hata wewe labda ametangulia ameenda kazi. Hata utaamka uangalie, hizi vitu hata mimi wacha nioshaoshe hapa hivi, niweke hii nyumba iwe at least. Sasa kuna kila ambapo inaniudhi sana. Labda huyo mwanamke atoke pale nje, aanze kukukelelesha. Sasa aanze kukelelesha. Labda kuna kitu labda ulifeli hukufanya. Sasa kwambia mbona hukufanya kitu kama hiyo, hakuna mwanaume mwenye anataka.
Sasa kukuambia yeye mwanamke akwambie, aanze kukuuliza mbona hukufanya 1 2 3 kwa nyumba, huyo mwanaume si maid. Unaona sasa vitu kama hizo ndio zinafanya wanaume wengi ukasirika na hiyo marriage. Sasa yani sasa ameanza kuona kwamba huyo mwanamke kitu imeingia hapa ni madharau. Na hakuna mwanaume mwenye anataka kudharauliwa katika maisha. Kila mwanaume, hata kama yule mwanamke ako na kazi, huyo mwanaume hana. Kumbuka kwanza kuna siku huyu mwanaume alikuwa na kazi na alikuwa na support vitu zote kwa nyumba. Sasa haifiki kwamba sasa wewe mwanamke uko na kazi uanze kumdharau mwanaume. Hapana. Hata kama labda ukuje upate hajafanya, umetoka kazini, bado ukifika kwa nyumba, hata kama wewe ni manager mahali fulani, fika kwa nyumba, ile umanager toa pale, kuwa bibi kwa nyumba.
Kuwa bibi, usiwe manager.
Hata sisi wachungaji tukitoka kanisani, Pastor achana na kanisani, ukifika kwa nyumba wewe ni mwanaume.
Upasta unaiachia huko. Wewe ni bwana ya mtu. You are a hubby to somebody.
Wewe ni bwana wa mtu, wewe ni baba wa watoto. Lazima usafu kama bwana kwa hiyo nyumba. Hakuna mambo unaanza na pastor sijui nini. Okay, na kuna vitu zingine na nao wanaume they do fail. Baada mtu labda ni manager mahali. Sasa ile heshima yenye anapewa pale nje, anakuja kwa nyumba na anataka ile hii iendelee.
Anataka ile heshima bado kwa nyumba.
Hiyo you can't make, kwa sababu wewe ni mwanaume na wewe ni bwana wa hiyo nyumba. Lazima uwe kama bwana. Ile umanager achana na ile mahali umetoka kazini. Kama ni kampuni, aje zile vitu pale. Ukifika kwa nyumba, anza kuwa kama bwana ama baba wa watoto, ongea na watoto vizuri. Lakini si eti labda wewe ni unaitwa saa mahali, nataka watoto ukiongea anasema sasa, hapana. Watoto unafaa uonyeshe upendo kama baba.
Kuna mtu anakuangalia pale nje, Pastor, na ni mwanaume, tunasema tuseme hana kazi, yupo nyumbani, lakini kazi yake yeye haguzi chochote. Yeye hakuna ile nini, yani uume ndani yake. Ama man, siwezi songesha kikombe, siwezi nikafagia hata nyumba, siwezi nikafanya chochote. Yeye pale mali yako hata anaweza kaenda kanunua githeri pale nje, akope, kwanza si kununua. Anakopa yule mwanamke mwenye ameenda kufanya kazi kule nje aje alipe. Pale penye amekopa ile githeri anakuja, anaipasuanisha na karatasi pale, anakula na ile karatasi, anaachilia pale juu ya meza. Unaweza ukamshauri nini?
Mwanaume mwenzangu mwenye uko pale nje, wacha nikwambie hivi kwamba yes, wewe ni mwanaume, lakini kwa nyumba ukitaka kuonyesha upendo katika bibi yako na watoto, sometimes hata wewe, hata kama uko na kazi, si lazima ukose kazi, hata kama uko na kazi, toka kazi hapo siku moja. Unajua kuna siku, si siku zote uko kazini, kuna weekend labda uko kwa nyumba. Hata wewe ingia pale kwa hakikisha kazi, siku hizi unajua ni kazi zinakuwa sana sana. Ingia pale jikoni, hakikisha kazi vizuri, pika. Hata yani you enjoy with your kids. Unaona sasa? Nawaambia leo, nataka leo niwapikie. Msikie chakula ya daddy na mama ni gani iko tamu zaidi.
The flavor of your dada.
Unaona sasa hata watu wana enjoy.
Yes, yeah.
Sasa mkifika pale mezani nawaambia leo hata mimi ninawapanga kila kitu. Nyinyi ngoje hapo. Chakula inakuja. Sasa ukipika hiyo chakula, ukileta hapa mezani mnakula na hawa watoto. Sasa hapo mnaongea vizuri. Unaona watoto mnasikiaje chakula ya daddy? Unaona sasa watoto wanaanza kusema, "Ai, chakula ya daddy ni tamu." So unaona chakula ya daddy ni tamu kuliko ya mami. Sasa mnafurahia hapo kwa meza, mnacheka vizuri.
Mnafurahia wote.
Unaona sasa hiyo hapo sasa tena umeongeza nini step ingine ya upendo umeleta kwa hiyo nyumba. Sometimes hata wewe ukiwa hapo kwa nyumba, unajua sometimes okay, kuna vile wanaume tuna fail somewhere. Najua unafikiria kwamba ile kazi mwanamke anafanya kwa nyumba ni kidogo. Lakini wewe ukiachiwa tangu asubuhi uifanye, huwezi ukatoboa.
Huwezi ukatoboa nayo.
Hata wewe siku moja kuja tu mwambie, "Ai bibi yangu kweli naona umechoka. Wacha nikusaidie 1 2 3."
Nataka nikusaidie kidogo.
Labda unataka hata unaenda pale jikoni unamwambia unataka nikusaidie na kitu gani? Una sasa. Hata kwanza ukitaka labda hiyo ni tendo yenu iwe mzuri zaidi.
Na tendo la ndoa.
Anzia hata hapo jikoni. Anza kumwambia, "Ai unataka leo nikusaidie nini?" Unajua hapo sasa umeanza kumshika mawazo. Sasa mkifika hapa mnakula vizuri. Hapo bado mmemshika mawazo. Sasa mkifika pale, hiyo si kitu naenda labda kuomba.
Yani unamprepare psychologically and you try to be romantic in a way.
Yeah, umemprepare. Yeah. Sasa unajua wanaume wengi sana sana wanaume wa Kisii.
Hapo hapo kwa Wakisii wetu.
I'm sorry to say so, lakini nataka niongee ukweli. Kwa sana sana wanaume wa Kisii. Kuna vile unafika na mwanamke kwa kitanda, mkifika pale
Tukakuchia, tukakuchia.
unataka tu yani kana kwamba ni mnyama. Hakuna vile labda unataka kumwandaa kwanza.
Gegente kingong'ore gose tutageti orare gochia abwo.
Yani uko na ile wanasema chimbwatereri.
Chimbwatererie.
Sasa unamwambia unanipea ama hutaki?
Sasa na yeye yule unajua na yeye labda hakuwa anataka, na yeye unapata amelala kwa ndugu na wewe umelala kwa ndugu.
Unapata katika, yani unapata yale mapenzi yenu yameanza kudidimia. Unapata hata mkikutana, unajua sana, tena kesho mkiamka unapata mmeamka na visirani, hata chai inaweza ikakosa kupikwa kwa hiyo nyumba.
Yeah. Sasa unajua ukiangalia vizuri hata kuku, hata jogoo, upembeleza kuku vizuri. Wanaanza kukimbizana. Ukiangalia vizuri.
Wanaanza kukimbizana kwanza, si ya pa, pa.
Wanaanza kukimbizana, lakini si eti pap. Lakini sasa wanaume wengi hapa Kisii, unataka tu mwanaume ukifika kwa kitanda, unamgeuza tu, unamwambia,
By the way, if a man, I think this thing, if you want to enjoy this action of marriage, you have to be romantic from the sitting room. Si eti ukuje kwa romantic bedroom. It won't work good.
Even from kitchen.
Start from the kitchen, vizuri hivi. Hata kwanza kuna mhubiri mwingine nilisikia akisema ukitaka mke wako kumprepare kimainda, unampigia simu mchana unamwambia baby mambo, koje bibi yangu, mama watoto wangu, watoto wakoje, umekula nini, chakula cha mchana umekula nini? Alafu namwambia, mkimaliza namwambia kumbuka nakupenda, tuongee majioni. Unapata huyu mwanamke ikifika hata mida ya saa 11 anakupigia simu anakuambia baba watoto wangu, mume wangu uko wapi? Nakwambia niko mahala fulani, njoo nyumbani tumekumisi. Sasa hapo unajua kwamba umemprepare vizuri. Alafu unamuuliza nije na nini mke wangu nyumbani? Mwambie tuletee mboga. Ukipata Mungu amekufanikisha vizuri, njoo na kakaratasi nyumbani. Kufika pale nyumbani unapata hata mke wako amefurahia, labda hata amepika kachai pale. Unapata na kutoa kakoti vizuri, nakwambia karibu mume wangu nyumbani, karibu chai, pole kwa uchovu. Maji ndio ile amekuwekea pale uoge. Ukirudi unapata hata ile mboga umeleta ameikanga vizuri. I think that is a better ground for the marriage to work out. It is so nice. Ila niko na swali kutoka nyuma hapa. Kuna wanaume wale, kuna wanaume tutasikia wanaume ni mwanamke, it's to give in to deliver to your husband. But there is this so-called husband who is, kuelewa responsibility zao hawaelewi ama nini. Mwanaume ametoka amekuacha nyumbani asubuhi, hajakuachia sabuni, hajaacha hata sukari yenye unaweza kumpikia hata strong tea akirudi. Hakuna kitu kwa hiyo nyumba. Does this man expect to come and receive the same reception na ya yule mwenye ameacha kitu nyumbani?
Yeah, no.
Will it be the same?
Sasa unajua kama mwanaume na wewe ukitoka kwa nyumba, huenda ikawa labda hukuwa nayo. Lakini amka vizuri, ambia mwage bibi yako vizuri, mwambie no, leo sikuwa nayo lakini nikirudi nitakuja nayo. Ya unaenda. Lakini sasa ile unajua kuna wanaume wengine wanaamka saa 9, hata watoto hawaoni. Na akirudi anarudi saa labda saa 5. Watoto hata wanafikiria kama sasa watoto wamelala. Sasa hakuna siku wameonana na watoto, hakuna siku hata wameonana na bibi yake vizuri. Labda huyu mtu anafanya kazi ya jua kali. Sasa mtu akifanya kazi ya jua kali, wewe ukifikiria vizuri, afike kwa nyumba saa 5. Ametoka saa 9, arudi kwa nyumba saa 5. So unajua kazi ya jua kali ni kwamba mtu unaexpect mtu akifika latest amefika saa 12 kwa nyumba. Lakini sasa unajua mtu akifika saa 9 usiku, yani akitoka saa 9 afike saa 5, huyu mwanamke ameanza kumfikiria vibaya. Lakini sasa unajua mwanaume mzuri ni yule labda hakuwa nayo, lakini amwambie, amwage bibi yake vizuri, amwambie no, leo sina, lakini nikirudi nitaleta. Na imekuwa ni mazoea kwamba anamwachia kitu. Hiyo ni vizuri. Hata sasa huyu mwanamke, huyu mwanaume akirudi atareceiviwa vizuri. Na labda amebeba hii Uhuru bag. Amebeba vizuri. Sasa hapa anareceiviwa vizuri. Lakini ile kutoka saa 9 na mtu arudi saa 5 kwa nyumba, don't expect kwamba ukaribishwe vizuri kwa nyumba.
Huwezi ukakaribishwa.
Hiyo hata kama wewe ni mwanaume, hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Na vipi mambo ya mtandao? Nimesikia wengi wakisema kwamba hizi simu touch screens, mtandao unavunja ndoa nyingi. Wewe unaelewa nini kuhusu mtandao?
Hiyo nao ni lazima. Naona ndio imevunja ndoa mingi sana. Unapata kwamba mwanamke katika simu yake ameweka password. Yaani hata pattern mpaka unaona ni kama anataka kuweka kiwiko ndio atoe hiyo nini vizuri, hiyo pattern. Na ukipata naye mwanaume naye vile vile na ameweka hiyo pattern. Hasa hapo unaona kwamba kuna kitu ambao umefichwa hapo. Kwa sababu umuweki mke wako wazi, umuweki bwanako wazi. Kuna kitu ambapo imefichwa hapo kwa hiyo nini. Ama labda siku hizi kuna hizi simu unaweka your face ndio itoe password. Labda unaweka hiyo fingerprint ndio itoe. Sasa kuna vitu hapo unapata kwamba umeficha your partner. Lakini ukitaka vizuri ni kwamba muweke wazi. Kama una mipango wa kando, muweke wazi. Hata kama ni simu haina password, haina chochote. Hata yeye akifikia hapo, ataweza fanyia chochote. Ya, ataweza tumia hata kupigia mama yake ama nini.
Mbona kila mtu asitumie simu yake?
No, wacha nikwambie kwamba kama unampenda bwanako ama bibi yako, mweke wazi.
Mhm. Mhm.
Mwelewane kwamba hakuna kitu kweli naficha.
Mhm.
Hiyo ndio ndoa ya yenye itaweza make, itaweza dumu.
Dumu. Mhm.
Lakini kwamba kuna kitu unamficha, kumaanisha bado kuna mahali bado unaenda.
Mhm.
Sasa huyu ukimweka wazi, hata kama vitu zinakuwa zimefeli mahali, hatakuelewa.
Mhm.
Lakini kama hujamweka wazi na ifike mahali kwamba vitu haziendi vizuri, sasa hapo hatakuelewa.
Mhm. Mhm.
Atajua kwamba kuna mahali unapeleka pesa.
Mhm.
Unaona hivyo?
Mhm.
Lakini kama umemweka wazi, anajua kweli bwanangu ana mpango wa kando.
Mhm.
Ni juu hata simu ningeona zinapigwa pigwa hapa.
Mhm.
Hata kuna kitu labda ameficha. Labda unajua kuna ile simu inapigwa, mtu anaenda nje, anaenda kureceive simu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwani mbona hiyo ni nini umeficha hapa?
Mhm.
Unaona sasa hapo huyu mtu umemwacha na mawazo.
Mhm.
Labda kama hakuwa naye, naye ataanza kufikiria.
Ni kweli.
Na mimi sasa, kama huyu sasa ameanza hivi, na mimi nitaanza hivi.
Aha.
Unapata huyu ametoka kwenda sijui wapi na huyu ameingia kwa choo.
Aha.
Na alitoka nje na huyu ameingia akimekimbia kwa choo kureceive simu.
Mhm.
Sasa hapo sasa imeanza kuleta ugomvi.
Kila mtu ako mbio, maswara mbile.
Kila mtu ako mbio, huyu anakimbia hapa, huyu anakimbia hapa.
Aya, kuna hii kitu wameleta hapa sasa, sijui kama umesikiza, though inachanganya kidogo. Kuna hii kitu wanaita one minute association. Sijui wewe umeshaisikia?
One minute association, it means.
One minute association. Yaani kuna yule mwanaume akifika kitandani, yani tunasema mke wake kitandani yupo njaa. Unapata akifika pale kitandani yeye bora ashaingiza tu hivi, ashamwaga ile in the first 2 to 3 minutes. Unapata amemwacha yule mke wake akiwa na majoto pale. Akijaribu tena kupuuza tena unapata kwamba yule mume ashapona, ashalala, yeye ashashiba.
Okay.
Hiyo kitu bado zinafunja ndoa mingi. Unapata huyu mwanamke anampenda, lakini unapata katika tendo la ndoa hamtosheleshi. Kitu kama hiyo unaweza ukakiweka kivipi?
Hiyo kweli wanaume hiyo iko.
Mhm.
Na sana sana wanaume wengi usifiche tu hiyo kitu inakuwa.
Mhm. Mhm.
Na inakuwa labda huyu mtu ameachwa labda tuseme kwa muda.
Mhm.
Na unapata kuna watu wako idle.
Mhm.
Mtu mwenye ako idle unapata vile nasema kwamba the devil is workshop.
Mhm. Mhm.
Sasa unapata mtu kama mwenye ako idle sana sana wanaume wengi, kitu anafikiria tu ni hiyo.
Mhm. Mhm.
Hakuna kitu kingine anafikiria.
Mhm.
Sasa akikuja kufikia mtu, hakuna kitu atafanya pale.
Mhm.
Hata kabla haja hata ile tu mwanamke amelala hivi, huyu kujaribu kuingia ni hivyo.
Mhm. Mhm.
Ashaenda. Na ni ile
So, Pastor Kepha, you want to tell me these men who do fail in bed, it is because you get most of the time they are idle, so you get unapata ni kama wanashiriki ile tendo la ndoa kimawazo, kufika pale kufanya practical unapata aliendi ama vipi?
no, nataka niwasaidie hivi kwamba sana sana ladies wa Kisii ni kama jiko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua jiko lazima uipepete
Mhm.
ndio ikuje kushika moto.
Mhm.
Sasa ikishika moto nawe unaona hiyo moto inafanya vizuri. Sasa hiyo moto inaenda long distance.
Mhm. Mhm.
Na kuna wale wengine ambao ni kama gasi tu.
Mhm.
Hakuna haja ya ni kuweka tu kiberiti tunaenda kazi.
Mhm.
Sasa huyu jiko huyu lazima upepete, umprepare. Sasa wewe mwanaume wacha kukimbia.
Mhm.
Enda pole pole.
Mhm.
Enda pole pole na wewe jaribu kureduce hiyo makali yako.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu huyu makali yake ilikuwa chini wakati mlikuwa mmeanza.
Mhm.
Na wewe jaribu kuweka chini. Kwa sababu huyu hiyo moto ikiwaka hautawezana nayo ikienda juu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu wanasema kwamba wanawake wa Kisii ni wako slow kupick.
Mhm. Mhm.
Lakini akipick ni hivyo.
Mhm.
Kwa hivyo na wewe enda pole pole.
Ni kaende kaende.
Upeleke pole pole ndio at least mufikiane.
Mhm.
Kwa sababu ukienda mbio zako hizo, unajua kuna watu wako na pupa.
Mhm. Mhm.
Hata Waswahili walisema kwamba mwenye pupa hathiriki kula tamu.
Mhm.
Sasa enda pole pole tu. Hizi vitu okay, mprepare.
Mhm. Mhm.
Kitu ya kwanza start preparing her kabisa.
Mhm.
Hata uone kwamba huyu mtu sasa mahali amefikia, amefika ndipo.
Mhm. Mhm.
Ndio na wewe hata ukianza zile tunaanza ile pupa zako.
Mhm.
No, enda pole pole.
Mhm.
Unajua kuna vitu sasa sana sana watu wengine ile nini walikuwa nayo ni hiyo wako nayo mpaka milele.
Mhm.
Ile yenye walianza huko kwa majani chai.
Hiyo ndio labda.
Oh, yani the experience, ah, now I got you. Yani ile experience yenye walikuanga nayo wakiwa wadogo, ati like kukimbia pa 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 pa, ile ya machani chai, wakichota maji, wakifua nguo nini, unapata that is the same experience somebody is applying into the marriage.
Yeah. Hiyo ndio unapata mtu ako nayo. Yeah. Unapata mtu sasa, yani ile unajua kuna ile kitu mimi naona watu.
Yani bora yeye tu ashageuka pa pa pa, anarusha kwenda huko.
Yeah, mtu ni kulala hapo na mwingine analala kutoka.
Eh.
Yani hiyo ndio kitu mtu unapata ako nayo mpaka milele.
Eh. Eh.
Sasa hiyo ni ujinga.
Eh.
Prepare somebody. Unajua hii kitu ni special. Mkiwa pale kwa bed, hiyo ni kitu ambayo ni special. Hata mbinguni inafurahia. Kwa juu ni bwanako na ni bibi yako. Mnafanya hiyo kitu perfectly. Na ni kitu ambapo unajua ukipenda mtu na huyu sasa mnapendana. Lakini unajua kuna kitu kingine naona wanaume wengi wanajichocha pale nje. Na nataka niwaambie wanaume tuachane na hiyo. Hiyo ni ujinga. Haya, unapata labda umeanza kuambia watu ukikutana na lady. Wacha nikwambie. Ukikutana na lady wacha kumchocha sana. Tunajua mimi hiyo kitu. Ah!
Nche baba baba nkubwate, unapata mtu amesimama ng'a Nyaboke ekero ndakobwate, eh?
Hiyo. Hiyo acha. Eh. Unapata eti mimi nitakugonga tano. Hiyo ni hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Eh. Wachana na hiyo chocha.
Hiyo achana na hizo vitu mnaambianga watu. You know, you can utaweza enda moja.
But ikuwe satisfactory.
Lakini hiyo moja ikiisha, hata huyo ashaisha. Unaona? Ni ile inategemea you are preparing, umemprepare aje huyu mtu. Umemwandaa vipi?
Okay, Pastor, to your side, do you believe like mdalo, the romance time, is it enough to satisfy somebody?
Yes. You know, mtaweza enda hiyo hata kabla mjafanya hiyo nini, hiyo tendo. Huyu mwanamke ashaenda kama tatu.
So, I understand you now. You mean here like what depends if this person you are with him or with her gonna be satisfied is the romance part.
Yeah. Si ile kitu ya kuingia kwa kitanda, alafu ni kuvua nguo. Kwanza mnazima taa. Muingie kwa giza giza.
Do you prefer lights to be on?
Yeah, yes. Pia hiyo iwe on vizuri kitu. Kwani what are you hiding? Na kuna kitu kingine unapata ladies sana sana wanawake wengine eti yani hataki
Nothing. Hataki umuone.
afue nguo mahali huyu bwana yake ako. What is that? What are you hiding?
Pastor, just because of time, I see the video is too long, and to wind up, I want you to give us an advice. What can we do in order our marriages to stand?
Yeah.
What have you learned from your failures from behind? Ni nini umelearn? Yenye saizi hata ukapata marriage, your marriage gonna stand.
Mimi chenye nataka niwaambie kwamba ukiingia katika ndoa, kitu ya kwanza muelewe your partner. Yeah, mkielewana, kitu ya kwanza 1 to 3 months, hiyo for the first 3 months, elewa huyu mtu the weaknesses. Kwa sababu hakuna kila mtu duniani ako na mapungufu. Elewa huyu ako na mapungufu fulani. Ukielewa kuna mapungufu fulani, sasa ukijua kwamba hiyo mapungufu nitabebana na hiyo mapungufu. Sasa ukikubaliana na hiyo mapungufu, ukweli hiyo ndoa itadumu. Lakini kwamba ubebe kwamba unajua kuna watu wanasema kwamba hiyo ni tabia nitalainisha. Tabia nao kulainisha si rahisi.
Si rahisi.
Unajua kuna tabia, kuna ile kitu mtu okay, kuna tabia na kuna mapungufu. Kuna mapungufu mtu unapata ako nayo. Unapata labda mtu mwanaume akitoka hapo socks anaachia moja kwa mlango, mwingine anakuja kuiacha hapo bedroom.
Matope ndio hiyo tata mpaka kwa kitanda nayo.
Yeah, yani kuna hiyo mapungufu, lakini wewe mwanamke jua jinsi ya kuongelesha huyu mwanaume. Si eti ile uanze no, no, no. Jua jinsi ya kumuongelesha huyu mwanaume, na wewe mwanaume jua jinsi ya kuongelesha mke wako. Si eti ile kumkelelesha kila mara. Labda unajua kuna wanaume wengine labda tena hawalali. Akinyimwa hiyo kitu usiku, hata nini, atakiliki mpaka asubuhi.
Atabeba manguo zake avae aende akae kwa kiti.
Atakiliki mpaka asubuhi, labda aende kwa kiti alale huko. No, you have to, unafaa kuelewa huyu mwanamke, unafaa kumuelewa ako na shida gani na mapungufu yake ni yapi. Hapo ukweli hiyo ndoa na itadumu.
So guys, umesikia from pastor amesema muache kujichocha ati ile unapata demu kwa barabara kwa matainga kusenga Nyaboke rituko riri ndakubwate. Nyaboke rituko ndakubwate. So guys, stop that. And hiyo kitu ya kusema ati sasa kuna mwingine utamnyima hiyo kitu atoke kwa kitanda aende huko akakae huko jikoni alale huko, ama mwingine akue tu zile za Unaweza dhani ni ng'ombe iko kwa bed. So let's learn our partners and see whether our marriage is gonna work. Otherwise, just because of time, allow me to wind up this show here. Until next time, maybe niwalete tena part B. But Pastor Kepha, thank you for coming and thank you for your advice. We really appreciate. Na kuombea sana hata wewe siku moja upate marriage work out.
Iko sawa.
Thank you.
Yeah.
Hey!